Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hujafa hujaumbika, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na simulizi ya maisha ya Mwalimu Jeremia Anator mwenye ulemavu wa viungo aliyejikomboa kutoka kuwa ombaomba mtaani hadi kuwa mwalimu. Mwaka 2004 akiwa mtoto wa miaka 8 katika kijiji cha Nyakaura wilaya ya Biharamulo, alitumwa na mamake sokoni akiwa na baiskeli, na wakati akirudi aligongwa na lori lililosababisha miguu yake yote na mkono wa kushoto kukatwa.
Miguu yangu ndo ilikuwa kama kigingi, alikabia breki.
Kutokana na ajali hiyo aliyoipata, alilazwa hospitalini kwa miaka 2.
Baada ya hapo mimi mwenyewe nililia, lakini waliendelea watu kunipa matumaini, utapona, utapona, na kweli na mimi matumaini nikawa nayo. Hatimaye baada ya miaka 3 nilipona kabisa, lakini baada ya kupona miguu yangu yote miwili haikuwepo na mkono mmoja, maanake nilikuwa nasukumwa kwenye wheelchair, zile baskeli za hospitalini.
Aliyemgonga aliridhia kulipa fidia, lakini ukaibuka mzozo baina ya mama na baba. Wakati mama akitaka asomeshwe, baba alitaka alipwe fedha na baada ya kulipwa aliondoka na kuacha.
Baada ya kupotea mimi nikaanza kuhangaika na mama sasa. Baada ya kuhangaika na mama, nakumbuka tumekaa pale Biharamulo mjini Uswahilini kwa kipindi kama cha kuanzia miezi 3 mpaka 4. Manake mimi nilishindwa kurudi kijijini kulingana na mazingira na njia na barabara na nini. Yaani hasa kwa ujumla tuseme miundombinu ilikuwa ni changamoto.
Baada ya muda mama naye alichoka na kuacha. Akiwa na mdogo wake walilazimika kuombaomba mtaani na baadaye kuhamia jijini Mwanza kuendeleza kazi ya kuombaomba ili waweze kuendesha maisha.
Ukikutana na watu wananiambia wewe mkombozi wako ni elimu, kwa sababu huwezi kulima, huwezi kufanyaje. Na mimi najipa moyo kidogo, japo nilikuwa bado sijapata nafasi ya kusoma. Lakini kwa kipindi hicho pia na mazingira ya kusoma kwa mtu mwenye ulemavu yalikuwa ni changamoto kidogo. Watu hawakuwa na mtazamo chanya kwa watu wenye ulemavu.
Wakiwa jijini Mwanza, siku moja wakiwa mtaani walikutana na mwalimu mmoja wa shule ya msingi Mgeza Msote ulioko mjini Bukoba, aliyezungumza nao na kueleza licha ya kuwa wanaomba na kupata pesa, lakini mkombozi wao ni elimu pekee.
Akaniambia wewe una uwezo wa kusoma na ukafanya vizuri. Sasa baada ya kunitia moyo vile, kuna watu walinitafutia wakanisapoti. Nikafika pale, yani manake nikaweza kufika wa Mgeza Mseto. Lakini yule mdogo wangu yeye akapelekwa kituo kimoja cha kulea watoto yatima kiko pale Dar es Salaam, SOS pale Mwenge. Mimi manake nikaanza darasa la kwanza mwaka 2008.
Kupitia msaada wa mwalimu huyo, mwaka 2008 alifanikiwa kuanza darasa la kwanza na baadaye kuchaguliwa kujiunga shule ya sekondari Shinyanga ambayo ni maalum kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Kwenye hiyo safari yote ya masomo mimi sikuwahi kukutana na mzazi wangu hata mmoja, wala umekuja kutembelewa au kujua wako sehemu gani, sikuwahi kuonana naye. Kwa form 1 Shinyanga mazingira yakawa magumu kidogo, kulingana na changamoto ya ulemavu wangu niliokuwa nao, kwa sababu kule changamoto iliyonikumba ni kwamba kule jua linawaka sana. Sasa jua likiwaka, manake miguu ya bandia ikipata joto kwa ndani, mimi unakuta napata maumivu, hata kukaa darasani inakuwa ni changamoto. Lakini kuna sehemu niliomba msaada wa kusomeshwa kwenye shule za private, msaada ukawa umetoka, nikapelekwa shule moja inaitwa St. Sostenes.
Baada ya kuhitimu kidato cha nne, alichaguliwa kujiunga chuo cha ualimu cha Ndala kilichopo mkoani Tabora.
Lakini mimi niliwaza siku moja kusoma elimu maalum ili nije kuwagusa wenzangu wenye ulemavu, yaani manake niwe sehemu ya msaada wao. Manake nikahama hicho chuo, nikaingia chuo kinaitwa Patandi Teachers College kiko Arusha. Lakini hicho chuo kinatoa au kinafundisha walimu kwenda kuwafundisha wenye ulemavu.
Mwaka 2022 alipata ajira yake ya kwanza katika halmashauri ya Chato na kupangiwa shule ya msingi Chato.
Wanafunzi wa hapa wana mtazamo chanya kwa sababu mimi nimekuta na walimu wengine wenye ulemavu pia wakiwepo. Wanafunzi hawana shida, hata walimu pia wako vizuri.
Jamii inaamini ukombozi wa watu wenye ulemavu ni elimu, lakini yeye anasema yapo makundi ambayo elimu ya darasani haiwasaidii na badala yake wanahitaji ujuzi ili waweze kuendesha maisha yao.
Wengine labda ni wenye ulemavu wa akili, si ndio? Unamleta shule, yeye haimlengi kufaulu darasa la 4 au la 7 mpaka form 4. Yeye anakuja kupata ule ujuzi mdogo. Umenipata? Sasa ule ujuzi mdogo akiupata, maana yake ni lazima kuwe na vitendea kazi. Kwa mfano labda mambo ya ushonaji, ufundi seremala. Sasa serikali kama haijaandaa mazingira hayo, hata akisoma ikafikia ile level labda amekuwa mwanaume mzima, ameota na ndevu, ameondoka, baada anarudi mtaani kuwa tegemezi.
Pamoja na nia njema ya serikali kutoa mikopo kwa wenye ulemavu, anasema mfumo unaotumika hauwanufaishi.
Lakini hiyo mikopo ni kweli na walenga kuwainua watu wenye ulemavu. Hivi imagine mtu anatoka tu huko anakuambia wewe kachukue hela ya kufanyia biashara na ni mkopo, alafu wewe tangu uzaliwe hujawahi kushika hata 500,000 hata milioni 1. Haya, kuna wenzetu wenye ulemavu wa akili wananufaikaje na hiyo asilimia ya mikopo kwa watu wenye ulemavu?
Maisha ya wenye ulemavu yana changamoto nyingi, lakini kilio chake kikubwa ni gharama kubwa za vifaa wanavyovitumia, ikiwemo fimbo kwa ajili ya wenye ulemavu wa macho, miguu bandia na vifaa vingine.
Vitu vya wenye ulemavu vipungue bei. Kwa mfano kifaa cha kuandikia mwenye ulemavu kinauzwa zaidi ya milioni 2. Milioni 2, huyo mzazi ambaye ameshindwa hata kumpeleka mtoto wake shule anaitoa wapi? Hata kodi ishuke au vitu vingine wafute kodi kabisa. Kwa vifaa vya wenye ulemavu kama wheelchairs, hizi fimbo nyeupe, umenielewa? Miguu ya bandia hii ni gari, miguu ya bandia inauzwa mpaka milioni 10. Mimi milioni 10 naitoa wapi?
Kutokana na wenye ulemavu wa akili kukosa mahali pa kujiendeleza ili kupata ujuzi, amelenga kuanzisha kituo kitakachokuwa kinatoa mafunzo ili baadaye wajitegemee.
Lakini matarajio yangu natamani nipate training center, niwape ujuzi au wenye ulemavu wa akili, hata kama ni ushonaji, kilimo cha bustani na mambo mengine mengine, hasa labda ufugaji. Yaani mtoto mwenye ulemavu wa akili akimaliza kusoma hapa akiwa mtu mzima, yani awe na kakitu ambako hata akiwa nako mtaani huko kanamsaidia kuendesha maisha yake.
Maisha ya Anatori yanatupa funzo kwamba sio kila unayemuona barabarani anapenda kuwa ombaomba. Wengine ni changamoto za maisha, kunyanyapaliwa pamoja na hali ngumu ndivyo vinavyowafanya waishi mtaani. Pia anabadili mtazamo wa jamii kuwa ulemavu si sababu ya kushindwa kwenye maisha. Kutoka wilayani Chato, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.